Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fih wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalina wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake ameweza kutukutanisha katika siku iliyokuwa tukufu, lakini pia kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa matukufu ndani ya Uislamu, lakini pia ndani ya historia ya Uislamu. Na alhamdulillah leo hii tumepata kukutana na akina mama kukumbushana kuhusiana na suala zima la kisa cha Israa na Miraj. Ni kisa adhimu sana katika visa vilivyokuwa adhimu, lakini pia ni kisa ambacho ni kina muujiza mkubwa sana kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hichi kisa ni kisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona mtume wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liko jambo lilimkumba, jambo ambalo lilimtia huzuni kubwa sana ndani ya nafsi yake na ndani ya moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kumwita mja wake, kumwita kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe ya historia ya Kiislamu inatuambia kwamba kabla ya tukio hili la mtume kuitwa, kulikuwa na mwaka uliitwa mwaka wa huzuni, amul huzni, mwaka wa huzuni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani wanahistoria wakasema ni mwaka wa huzuni? Waliupa jina la mwaka wa huzuni kwa sababu mtume alipata kufiliwa na baba yake mkubwa Mzee Abi Talib. Bwana mkubwa huyu alikufa, na ndani alipokufa mtume alipata huzuni kubwa sana, kwa sababu mtu huyu alikuwa ni adudan, alikuwa ni hirzan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni ngome kwa mtume, lakini pia alikuwa ndio kana kwamba hirizi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mkubwa huyu mapenzi yake kwa mtume yalikuwa ni makubwa sana. Sasa bwana mkubwa huyu anakufa, na ukimkumbuka mzee Abi Talib ndio utamkumbuka Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Huyu ni baba yake Sayyidina Ali, ambaye mtume na Sayyidina Ali ni mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Anakufa huyu mzee, mzee ambaye alikuwa akimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mji wa Maka, mzee huyu alisema kabisa na kuwaambia Makuraishi, yoyote ambaye atakayembughudhi na kumsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo atakuwa amenibughudhi mimi na amenisumbua mimi. Sallu ala nabi. Mzee huyu anachukua jukumu hilo, anabeba dhamana hiyo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati bwana mkubwa huyu amepata na maradhi, mtume alikwenda kumtembelea, na ndani ya nyumba yake huyu bwana mkubwa alikuwa bwana mkubwa mwingine akiitwa Abu Jahalin. Abu Jahali alikuwa wakati huyu bwana anaumwa, alikwenda kumtazama, na mtume kilichompata huzuni kubwa kwamba bwana mkubwa huyu hakuingia katika Uislamu, yani kwamba hakuwa Muislamu. Hilo ndilo lilompa huzuni mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomtazama akamwambia, ewe babangu, hebu tamka shahada. Wale watu wa pembeni waliokuwa akina Abu Jahali wakamwambia, hebu we mzee, toka umri wako mpaka leo unataka kukubali dini ya huyu mtoto wako wakati unaikataa dini ya baba yako? Mzee yule alishindwa kutamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mzee akafa akiwa kafir.
Mtume ndiyo ambacho kilichomuuma sana katika nafsi yake, na Mtume alikuwa akimpenda sana bwana mkubwa huyu. Lakini mtazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea pumbazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia katika Surat Al-Qasas aya nambari 56, Allah tabaraka wa Ta'ala anamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia innaka, hakika yako wewe Muhammad, la tahdi, huwezi kumuongoa, man ahbabta, yule ambaye unayempenda, walakin Allaha yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoa amtakaye. Kwamba we Muhammad ushasema sana, ushamweleza sana kuhusiana na Uislamu, lakini bwana mkubwa huyu hajaukubali Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapitisha hidayatu tawfiki kwa huyu baba yako mkubwa awe yeye Muislamu, kwamba huyu atakuwa ni kafir, lakini ujumbe wako bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeufikisha. Hichi ndicho ambacho kilimpa huzuni kubwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee anakufa. Baada ya kufa sasa Makuraishi ndo wanaanza kazi zao tena upya za kummwagia uchafu, za kumletea maneno ya fedhea, maneno ya karaha kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wanafanya haya? Wanafanya haya kwa sababu yule ambaye aliyekuwa akimkinga tayari amekufa. Kwa maana yake wanaona sasa hivi tuna nafasi ya kuweza tena kumbughudhi na kumfanyia maneno ya kebei huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume yuko anasali katika Al-Kaaba, amekwenda katika sijda. Basi walikuja wale Makuraishi, alitumwa mtu akaja na ngozi ile iliyokuwa mbichi mbichi na mauchafu akamwagia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake anamwagia uchafu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kuinuka akatazama, akaona ndio haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria juu ya Makuraishi hao ambao leo wananifanyia fedhea kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hilo akamletea tena msukosuko mwingine. Ni msukosuko ambao Mtume anaumia tena wa kufiliwa na kipenzi chake, ya kufiliwa na mke aliyekuwa mtukufu, mwanamama Khadija. Mama Khadija anakufa. Mama Khadija ambaye alitoa mali yake kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Khadija ambaye amejengewa nyumba ya dhahabu mama huyu peponi kwa kutoa mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mama Khadija huyu ndio mwanamke ambaye amezaa watoto wengi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Khadija anakufa. Wataalamu wa historia wanatuambia ni takriban baada ya siku 3 au mwezi mmoja Mama Khadija anakufa, baada ya kufa baba yake mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huzuni inazidi inatanda katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majozi yanamuingia Mtume ndani ya nafsi yake, akiumia kuhusiana wanakufa wale ambao walikuwa wanamsimamia. Mama Khadija alikitoa mali yake, alikitoa pesa yake ili Uislamu uende mbele. Mpaka leo Uislamu umenikumba mimi na wewe, sababu ni mwanamke mtukufu Mama Khadija. Tumtakie rehma Bwana Mtume Muhammad. Mama Khadija huyu ndio yule ambaye Mama Khadija katika wanawake wa kwanza waliokuwa katika Uislamu walimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mama Khadija. Mwenyezi Mungu amrie radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke katika makamu yaliyokuwa mazuri Mama Khadija. Huzni hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumkumba Mtume akaonelea bora nitoke katika mji wangu wa Maka nifanye hijra kidogo niende katika mji mwingine. Mtume alitoka katika mji wa Maka akaelekea katika mji wa Taif. Alipofika katika mji wa Taif alikaa takriban siku 10, akawa anawalingania kuhusiana na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini watu wale mwisho wa siku ilikuja ni haya yaliyofanyika, walitumwa watu, tena watu wenyewe walitumwa wale vijakazi na watoto kuja kumpiga mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembe yake Mtume akiwa na Zaid ibn Harith Akiwa na Zaidi huyu bwana mkubwa ambaye ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiyo mjaka.